Ya kuboresha huduma ya maji kwenye maeneo yaliyokuwa yanakabiliwa na changamoto ya maji ndani ya mkoa wa Mwanza. Miradi kupitia programu hii inatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na washirika wa maendeleo ambao ni Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB na Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD. Tenki hili tunaliita kama tenki la Kisesa Bujora, na thamani ya ujenzi ya kazi hii jumla ni shilingi bilioni 3.5. Mradi huu ulianza rasmi Juni 2, 2023 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Januari, lakini mradi rasmi utakamilika, mkataba rasmi utakamilika Februari 15, 2025.
Sisi wasaidizi wako tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ndoto ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inatimilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Maji imepewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais. Alisema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa anaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais amezungumza na ametupa support Wizara ya Maji. Hii ndio kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
Mkakati wa serikali yenu kwa maelekezo ya mkuu wa nchi, maelekezo haya yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima mjue kwamba kwanza chama chenu kimetoa mwelekeo mzuri tu, lakini kiongozi wa nchi ambaye ndio mwenyekiti wa Chama hicho cha Mapinduzi na ndio rais, yeye ana vipaumbele vyake vile ambavyo nimevitoa kwamba maeneo haya mawaziri walioko humo wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaenda mpaka kwenye vijiji vya wananchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule hii ya wasichana ni miongoni mwa shule 26 za sayansi za wasichana za bweni ambazo zimejengwa katika kila mkoa katika Tanzania bara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu, ujenzi wa shule hii unajengwa chini ya mradi wa SEQUIP na jumla ya shilingi bilioni 4.5 zimeletwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha shule hii.
Swala la elimu ni uhitaji wenu muhimu kwa ajili ya watoto wetu wa Tanzania. Na leo hii Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kupanua wigo wa kutolipa ada mpaka kidato cha sita ulipi ada. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtoto wa Tanzania kutompeleka shule, kwa sababu anaanza chekechea mpaka form 6 au akiwa alipi ada. Na wale wa vyuo vikuu, fungu au bajeti imeongezwa Wizara ya Elimu kwa ajili ya kukopesha wale ambao wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo wa kujigharimia wanapokwenda vyuo vikuu mbalimbali. Na tunataka Watanzania wote wao wamepata elimu kupitia shule ambazo tunajenga. Haya ni matokeo ya uongozi bora wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia.
Mradi ambao nimetoka kuona daraja ambao umeanza mwezi wa 5 unakwenda kuishia mwezi wa 9 mwakani, daraja la Sukuma, kwa mujibu wa taarifa wa msimamizi wa mradi, lakini pia mtendaji mkuu wa TANROADS na ukashenezwa na Mheshimiwa Waziri. Tuna matumaini daraja litakamilika kwa wakati, kwa sababu bado mkandarasi yuko ndani ya muda. Hatuna mashaka naye mkandarasi huyu ndio anajenga daraja la Busisi. Kwa hiyo msisitizo wangu, TANROADS simamieni kazi iende. Taka tuone kasi ikienda na mradi ukamilike kwa wakati.